People of Kenya are not stupid. We want to go on the street peacefully. Lakini wewe Ruto, unapotuma watu wako wakaja wakatupiga, nchi tutaichoma moto. My dear fellow Kenyans, I greet you all in the name of our republic. A very good afternoon. Now, kabla hatujazungumzia maandamano ya 25th of June, kabla hatujazungumzia financial bill, kabla hatujazungumzia kitu chochote, nina video hapa, nataka kwanza tuitizame. A very small video, just a very little one. Hebu msikilizeni huyu anazungumza nini.
Jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko.
Good.
Kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Kama unaenda kwa maandamano unabeba mawe
Very good.
na sijui panga na marungu, wewe si mtu ya kuandamana, wewe tutakushughulikia Na hakuna tafadhali, tutakushughulikia.
Ni kweli. Ni kweli.
Bwana Murkomen na jeshi yako.
Asante sana Mr. Ruto, umezungumza kweli. I clap for you. But I have a question at the same time. Who sent those goons? Who sent those goons kwenye hayo maandamano? Wale ambao wanatuma wale goons ni kina nani? Mr. Ruto, don't try and wash yourself by entering into the geopolitical world, lying to other leaders, the global leaders, ya kwamba kuna watu kule wanakwenda na mapanga na marungu. But wacha nikuulize, Murkomen atashughulikia wale ambao kwamba wamekuja na mapanga na marungu. Good. Sasa na wale askari ambao wamekuja na ushenzi wa kupiga watu na kuumiza watu, na wao washughulikiwe na nani? Au na wao wametumwa na nani? Na kuuliza Ruto, answer my question, kwa sababu mimi niko kwenye maandamano peacefully na askari amekuja amenipiga rungu, na yule yuko kwenye maandamano amebeba panga, askari amempiga yule rungu. Why me? Mimi nishughulikiwe na nani? There is no provision in our constitution ambayo kwamba inasema violence can lead to justice, Mr. Ruto. Sasa wewe hawa askari wako, huyo Murkomen wako anapokuja kwenye maandamano aje kwa adabu yake na heshima yake. Juzi nilimwona hapa Murkomen akizungumza State House, anasema alikwenda UK, akaenda na Holland na wapi na nchi za Ulaya, akaenda akawauliza, hivi nyinyi mnafanya maandamano namna gani? How do you manage all these hundreds of thousands of people in a peaceful demonstration? Murkomen hakusema ukweli, alidanganya pale parliament. Well, let me tell you how the Western world manages all these people. It's because wale watu wanapotoka, their voices are heard. Because if their voices are not heard, the next day they're on the street. Whereas with you, Mr. Ruto, is totally the opposite. Our voices are not heard, beaten up, and the next day we can't go on the street. The Western world does not use violence. And that's why the demonstrators, they don't come out in a violence manner. No. If there's a provision or a constitution or a law that the people want to block, or a financial bill that the people want to block, here in the UK, we don't take pangas and rungus. We are out on the street. And the government of the UK will listen to us. They won't carry bundukis and kill us. No, they will not do that. The Metropolitan Police, they don't go on the street carrying police Carrying guns, killing people, not here in the UK. Mr. Kipchumba Murkomen, you should have explained it in a properly manner, that the fault is on the government side, not on the people's side. By listening to the people is not enough. It has to be put in action. Sasa nyinyi serikali ndio mnatoa goons. Hebu mimi wewe nikuulize, Mr. President, a very simple question. Yule kijana ambaye alipigwa risasi aliyekuwa anauza mask kwenye ile demonstration alikuwa amefanya nini? Hata Murkomen akaenda akampiga risasi, alikuwa amefanya nini? Wewe si umemwona Murkomen? My God, ile video clip iko wapi? Hebu mtu anitumie ile video clip, please. Uniambie wewe Ruto, wewe uliyemuorder Murkomen akapiga watu risasi, yule aliyekuwa amepigwa risasi anauza mask, a peaceful, peaceful demonstrator. Wewe Ruto, do you take full responsibility for that? Wewe Ruto, not Murkomen, not the police, because you ordered Murkomen, Murkomen ordered the police. Alafu unatuambia ya kwamba you will hand over power peacefully iwapo kuwa utashindwa katika election. Mr. Ruto, there is no provision in our constitution of handing over power. Wewe ukishindwa unatoka. My dear fellow Kenyans, tuna maandamano on the 25th. We are out on the street demanding our rights. Na ninawaambia, my dear fellow Kenyans, my dear fellow Kenyans, please, please listen to me, my brothers and sisters. When we are out there, let wisdom work before kindness. Trust me, my people, because courage isn't just the absence of fear, but the decision to act in spite of it. Remember my words. Trust me, my people. Sasa turudi katika why we are on the street. Hii balaa yote ambayo kwamba imetukumba, ukiingiza Ruto, hata wewe Wetangula, you are fully responsible. Speaker of Parliament. Kwa sababu as far as I am concerned, the parliament is a place for debate, not just voting. No. People debate, then vote. They don't vote and then debate. Mr. Wetangula, MPs waliitisha Division 31 members, ambayo hii ni kwamba the speaker refused. Why? Kwa sababu the MPs will be head counted na wananchi watajua who voted no and who voted yes. Kwa hivyo Mr. Murkomen, no, sorry, Mr. Wetangula, we know the MPs for Kalenjin wote walipropose hiyo financial bill. Wa MPs wa Kikalenjin 90, 99% walipropose yes for that financial bill. We are very much aware. And let me tell you, let us be very, very clear. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, people of Kenya are not stupid. We want to go on the street peacefully. Lakini wewe Ruto, unapotuma watu wako wakaja wakatupiga, nchi tutaichoma moto, kwa sababu hakuna mtu atakubali kupigwa. Nobody. Violence will erupt. If you ever try to beat innocent people, Mr. Ruto, violence will erupt. And in the end, remember what I told you? Two things will happen to you. Trust me, Mr. Ruto. Kenyans want to go out in a peaceful manner. Hiyo maneno yako wewe na kina Kipchumba Murkomen, keep that to yourself.
Ndugu zangu wapendwa, we are on the street on the 25th of June. God bless you all.